Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize. Harmonize bana, tunafahamu juzi kati majuzi walikuwa mbuga za wanyama wanaenjoy vitu kama vile. Lakini sasa baada ya Harmonize kuwa amefika kule mbuga za wanyama Serengeti, kuna mashabiki zake pia. Unajua ukishakuwa star, kila sehemu unakuwa na mashabiki. Umeona kila sehemu hadi pale ambao wale matua guide wao wenyewe wanakuwa tu wakisha kuona lazima kushadadia kwa sababu wewe ni star. Una jina kubwa sana, ni msanii manake unafuatiwa na watu wengi duniani. Kwa hiyo walipomuona tu wakawa wamemuelewa mshikaji, wakataka kupiga picha naye vitu kama vile, yuko na mpenzi wake anaenjoy maisha burudani kabisa. Mwanadada huyu anakuambia anaishi maisha sasa hivi, na kuna rafiki yake mmoja amemwambia kwamba da, natamani kabisa mimi ningekuwa hapo ulipo. Akasema kwamba kabisa hata mimi na wish ungekuja tukawa wote tukajumuika. Umeona? Kwa hiyo hadi marafiki zake na Biliana wanatamani maisha ambayo anaishi Biliana ya huku Tanzania kwa sababu ya Konde Boy sasa hivi anampa maisha mazuri sana. Hebu tuangalie kwanza videos ambazo kaziposti Harmonize kwenye page yake, akiwa na mashabiki zake wanaomba selfie vitu kama vile, na akiwa pia video nyingine akiwa na mpenzi wake Biliana.
Wale hapo.
Kama tutakuangalia hizo video, hapa akaja huyu akaja akaandika na kusema kwamba jeshi Harmonize na marafiki zake, Harmonize akiwa na marafiki zake mbuga za wanyama anaenjoy kabisa. Harmonize akiwa na marafiki zake wanaenjoy vitu kama hivyo. So kikweli mwamba fulani hivi ambaye linajikuta linyama linyamwezi. Unasema kwamba wow, tembo akiona tembo akipita simba wanatimba, wanakimbia vya hatari. Asante sana jeshi, endelea kufanya yako. Picha nyingine akaja posti ikiwa na mtoto wake, mwanamke wake akasema bata batani tuna enjoy. Mwanamke mzuri. Wasema kwamba jamani simba hatumuoni mbugani jamani, hapo tunaona tembo tu jamani. Simba au ndo kwamba akishatokea tu tembo akitokea simba wanakimbia. Inaonekana kabisa kila anapopita Harmonize wanaonekana tembo tu, lakini simba aliweza kuonekana juzi, aliweza kuposti video kwenye video yake, wakawa walikuwa wanakimbiza, si kwa ni swala yule, wakawa wamemkamata hivyo, na Harmonize akasema kwamba jamani jamani anakamatwa. Wasema naona sio poa, hongera kula maisha kaka. Naona sio poa, hongera kaka, kula maisha, endelea kuenjoy kaka, kula maisha kabisa. Wasema huyu jamaa kwa heli ya kumweka, yani anaacha kuwapa promo kwamba huyu jamaa kwa heli ya kuehuka, yani anaacha kuwapa promo wasanii wake, anaendekeza wanawake. Kuna nini jamani kipya kwenye mapenzi? Ila baadaye usijesema umerogwa baada ya kufanya kazi we, lakini matokeo yake yakawa ni mabovu. Ushauri wa bure unaambiwa kwamba Harmonize yeye acha na concentrate na mambo ya mwanamke wako, fanya kazi kwa sababu na wasanii ambao na manage inatakiwa wafike mbali. Pia wewe mwenyewe una muziki wako, unatakiwa ufanye muziki uweze kupush ufike mbali na sio kuendekeza mambo ya bata. Hizi mambo ya bata yapo. Ndio maana watu wanasema kwamba wanapongeza Diamond kwa sababu ameshatoka kwenye hizo stage za kuwa na kula kula bata na wanawake, ameshaamua kufocus kwenye kazi. Umeona? Kwa hiyo Harmonize, unajua unajihisi upo sahihi lakini haupo sahihi. Mimi nakumbuka kipindi nasoma, najiona kama mimi najua baadhi ya vitu hata siingii darasani, kumbe nipo wrong. Mwisho wa siku nakuja tunaishia kufeli kwamba mimi anafundisha mwalimu mimi navijua. Kumbe umesoma, unajua mwalimu ni mwalimu tu, anapokuja kufundisha kitu anatoa kipya. Kuna vingine viongezea, vingine vipunguza, anakuambia kuna hiki hakina umuhimu, afu ushasoma yote. Umeona? Kwa hiyo Harmonize anaweza kujiona yuko sahihi kwa sababu anakula bata na mwanamke wake, lakini the same anakuja anatoa muziki, vitu kama vile vinatembea. Lakini watu wakwambia focus kwanza kwenye muziki wako, fanya kazi kwenye muziki wako, tengeneza misingi iliyo imara, halafu mambo mengine yatakuja baadaye. Lakini anapiga vyote kawaida, anaona kama iko sawa, lakini huwezi kumpangia mtu maisha yake. By the way, huwezi kuingilia maisha yake, kila mtu na maisha yake, huwezi kumpangia hata siku moja, unakuwa umekosea. Unasema kwamba ukifilisika utasema umerogwa, ukifilisika pesa ukiishiwa uanze kusingizia kwamba umerogwa. Hapana, unatumia pesa rafu, alafu ujana hauna investment yoyote ambayo inakuingizia pesa zaidi ya ile lebo yako, na ile lebo yenyewe hautumii muda mwingi kuweza kuiendeleza iwe bora zaidi. Wewe kazi yako ni kula bata na maisha kama hayo. Fanya kazi, lakini haya mambo utakuta baadaye. Unasema kwamba muda wote mapenzi, fanya kazi bro, utapotea kaka. Unaona watu comments nyingi sana wanamshauri ili swala Fanya kazi, achana na mambo ya wanawake. Na kuna mshikaji wake yule ambaye huwa anapenda kuongea kwamba oya mwanangu we Harmonize mfanya kazi mshikaji, achana na mambo ya wanawake, achana na mambo ya wanawake. Sio kila muda wewe ni wanawake tu, sio kila muda una mwanamke wako, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi mashabiki zako tumekujua kwa sababu ya mziki, hatukujua kwa sababu ya wanawake. Hilo ndio uweze kuelewa kwamba mimi kujulikana kama Harmonize ni kwa sababu ya mziki wangu mzuri, ndio uliowavutia watu wengi wakaanza kunishabikia. Kwa hiyo endapo sasa nikidry huku kwenye mziki nikayumba nikafeli, basi mashabiki zangu pia nikawapoteza. Kwa hiyo inabidi sometime ukawa unalijua hilo, ili siku moja kija mambo yamebuma usije ukasema kwamba umeniroga. Hapana. Kumbe wewe mwenyewe unakuwa umejiroga, unasikia kwamba umejiroga mwenyewe. Unasikia muda wote tu mapenzi kaka. Sema I will advise him just to be extra careful. Awe makini sana, sio mapenzi kila wakati. Brother, haya mambo yana mwisho wake. Ukijiendekeza sana kwa wanawake utapotea. Focus kwenye kazi. Ndio maana wanasema kwamba ukichanganya kazi na mapenzi utapoteza kimojawapo. Utajikuta una concentrate kwenye mapenzi, unaacha kazi. Usijione upo sawa tayari kwamba mimi napotoa ngoma nini naenda mbali, mimi sijapoteza kitu chochote. Hapana, kumbe unapotea mdogo mdogo. Wasi kwamba wa Makonde mnatojo mama, si ndio nini? Wasi kwamba huyu mshikaji huyu jamani hashauriki, anafujo sana kwenye wanawake. Wasi kwamba who like this lifestyle of men being honest to men, to me I didn't like because is a way too much. I believe every artist go girl but he acting like he never see a girl in his life. This is a big Okay, anasema kwamba wanaume wengi huwa wana act kama vile, hasa wasanii wana act kama vile yani yule mwanamke aliyokutana naye ndo mwanamke wake wa kwanza, yani kama vile hajawahi kukutana na mwanamke mwingine, yani anajionyesha kupenda sana, nafikiri ndo mara ya kwanza kupenda. Kwa hiyo Harmonize anakuambia usijifanye kama vile huyo mwanamke wako ndo mwanamke wa kwanza kumpenda wakati ushakuwa na wanawake tofauti tofauti huko nyuma. Kwa hiyo unatakiwa ubadilike kulingana na wakati. Kwa kipindi kile ulikuwa na wanawake, ulikuwa na date nao vitu kama vile akapita. Sasa hivi umepata mwanamke mwingine tena, usimzoezeshe hivyo akakuamini, akaamini, yani akawa anahisi wewe ndio mara kwanza kupenda, kwa sababu unajikuta unapoteza baadhi ya vitu vingine ambavyo ni bora sana kwa concentration na mambo ya mapenzi. Kwa hiyo mwamba badilika sana. Hao ni mashabiki jamani, wanamjenga, wanamshauri, sio kwamba sio kwa ubaya, lakini na mtu yeyote ambaye atakayechukia akamind basi atakuwa akili yake iko sawa. Huu ni ushauri tukapewa Harmonize, Konde Boy mjeshi, kwamba awe makini sana, awe makini makini tena. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani, dropisha comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza mbele channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.